Masaibu ya Onyango.
Nipe mambo.
Lakini leo ni kama ni masaibu ya Otis Otieno, kijana wa Onyango. Otis Otieno yuko pale darasani, mwalimu ameingia darasani, mwalimu anamwambia Otis Otieno, Otieno, nakupenda kwa vile wewe ni mwerevu sana.
Aha.
Otis Otieno anasema nashukuru. Mwalimu akaangalia Otis Otieno akamwambia, nikuulize swali.
Eh. Mhm.
Huyo ni Otis Otieno anaulizwa, nikuulize swali.
Eh.
Otis Otieno akasema, ah, bila saka. Mwalimu akaambia Otis Otieno, haya, swali ni hivi Otis Otieno, Babako akiwa na deni ya 3,000 alafu alipe 1,000 atabaki na ngapi?
Aha. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Otis Otieno kusikia, Otis Otieno akaanza kulia.
Mm.
Akaanza kulia, analia.
Kwa nini bana?
Na ameulizwa tu swali. Swali ameulizwa vizuri, eh?
Eh.
Ameulizwa vizuri, babako akiwa na deni ya 3,000 alafu alipe 1,000 atabakisha ngapi ama atabaki na ngapi pale?
Aha. Aha.
Otis Otieno akaanza kulia. Mwalimu akamuuliza, mbona unalia?
Mm.
Otieno akasema, unataka babangu ashikwe tena? Unajua alipangi deni.